Ambayo imetangazwa muda mrefu kidogo, na nilitegemea watu wangekuwa wengi, lakini mnajua sababu yake. Mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wetu wa wilaya, ndugu katibu wetu wa wilaya, ndugu katibu wa mbunge pamoja na katibu wangu na wajumbe wote wa kamati yangu ya utekelezaji, madiwani wote wa viti maalum na wenye viti wa UWT kwenye kata na makatibu wao wote na wote ambao wamealikwa, napenda niwakaribishe kwenye halaiki hii, mkutano wa maadhimisho ya, au niseme birthday ya CCM. Najua mwezi huu ni mwezi wa mama. Juzi au jana? Jana walikuwa wanaadhimisha miaka 63 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na leo tunaadhimisha sisi wakina mama kuzaliwa kwa chama cha CCM. Napenda nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya wakina mama. Mwandio ndia njaya ndio hawana. Napenda nimshukuru Mungu ametuvusha. Nimevushwa binafsi, naona kama ni upendeleo, Mungu amenivusha. Kwani wale ambao wamekufa wengi sana kwa mwaka huu sio walikuwa wabaya, walikuwa wema, lakini imempendeza Mungu pia wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo siku hii tumekuja kwa maadhimisho hayo, na lengo hasa letu, vijana wameadhimisha, wazazi bado, ingawa walikuwa na mgeni leo. Tulikuwa na lengo na makusudi, mnaiangalia nyumba hiyo hapo. Huwezi kujengewa nyumba na mtu. Mtu anaweza akakusaidia ufito moja, anaweza akakusaidia kilo moja ya misumari, anaweza akakusaidia, lakini nguvu kubwa unapokuwa kwenye ujenzi au unataka kutafuta kitu kwako, gari nini, mwenye nguvu kubwa ni nani? Ni wewe mwenyewe. Tunatarajia nyumba yetu hii Mungu atusaidie ili mwaka huu imalizike, na hatuwezi kuimaliza kwa maneno. Tunatakiwa tushikane, ndugu zangu wapendwa wa kina mama, na siku tutakapomaliza viongozi tuje tulale hapo tuizindue. Kwa hiyo mwaka huu hebu tufanye juu chini au chini juu ili nyumba hiyo imalizike. Kwa hiyo kila mtu awajibike, kila mtu awe na mzigo, kila mtu aone yeye anahusika katika nyumba hiyo. Kama tukizembea, nyumba hiyo haitasogea, itabaki ilivyo na badala yake itaitwa gofu. Kwa hiyo lengo letu lilikuwa tufike hapa, tuje tuchangiane ili tusogeze nyumba hiyo. Lakini kipindi hiki ni kigumu, nisitangulize kuwavunja moyo. Kipindi hiki ni kigumu, na kwani kipindi kikiwa kigumu hatuli, tunakula. Pamoja na kwamba ulikuwa unakula labda kwa siku lita 3, umeanza kula lita 2. Kwa hiyo ukumbuke na ujenzi huo haulazimishwi na mtu, lakini ni wajibu wako kufanya hivyo, maana inatuhusu. Watu wengine wamefunika tayari na wengine wamehamia. Kwa hiyo sisi tuwe mkia, akina mama tuwe mkia? Hapana. Kwa hiyo tutakapoonyesha kwa ajili ya nyumba hiyo, kwani ikiwa njaa ukizaa mtoto huwezi kumfunika nguo, kwa vile ni njaa utakuwa unambeba tu hivyo hivyo kila siku. Kwa hiyo tuwe na uchungu na nyumba yetu, tuangalie nyumba yetu, tuimalize, tuipaue, ipigwe rangi ili viongozi wetu waweze kuhamia katika nyumba hiyo. Tutakuwa tumefanya kazi nzuri sana, tutakuwa tumemsaidia Mama Samia Suluhu Hassan. Huyo mama ni mpambanaji, na nashukuru Mungu kwamba huyo rais mimi namuona kama amekuwa mfano kwa rais wengine waliopita. Kila kitu mama huwa na uchungu sana. Mama ana uchungu nyumbani, mtoto akija kaptula imechanika, mama atakaa ataanza kushona. Na kesho imepasuka kwingine, mama atatafuta kiraka atapigilia. Wakina baba na ninyi mpo najua mnasaidia, lakini kushona sana kwa kina mama. Kwa hiyo mgeni rasmi, naamini hata hapa tuna kilio, Na wewe ni baba yetu, tena ni mlezi wetu. Hebu sema kitu basi, hiyo nyumba tuifunike, isifike mwakani, tuifunike nyumba. Naamini baba, leo tumekuleta saiti, utatusaidia kufunika hiyo nyumba ili tuondoe aibu hii ambayo iko mbele yetu. CCM oye! Fafa uli! Fafa uli! Nyumba iligome kunikiana, iwe njaa, iwe shibe, iwe lakini nyumba hiyo tunataka tuifunike. Kila mtu awe na uchungu, awe na mzigo. Nyumba yetu ya Zainabu. Zainabu si ni wakuja? Lakini sisi tupo hapa hapa. Kwa hiyo Zainabu atakaa, atahamia, pengine hata